Na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamejitokeza kumpigia debe kiongozi wa Orange Democratic Movement Raila Odinga kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakiongozwa na mwenyekiti wa Jubilee David Murathe, naibu kiongozi wa chama cha ODM Ali Hassan Joho na naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule. Viongozi hao wamesema ni Raila pekee ndiye anaweza kuwa na nafasi ya kukabiliana na Rais William Ruto kwenye kura. Murathe amesema kuwa chama cha Jubilee hakina mgombeaji mwingine ila Raila Odinga na kuwataka viongozi wengine kumpigia debe Joho ambaye hajakuwa machoni pa umma tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Amesema kuwa ODM bado ni chama maarufu kwa wakazi wa Pwani na kwamba watu wa chama hicho wameshikana vilivyo.
Viongozi wote walikuwa wanataka baba aende asherehekee kuzaliwa kwake kwao, lakini kwa sababu ya mapenzi ya watu wa pwani akaamua anasherehekea wapi? Ni raha ama sio raha?
Tunataka chama chetu kiwe na nguvu zaidi, na chama ndio kinga, na vile tunavyojua tuko katika mseto ya Azimio, tuko pale na Wiper, tuko na Jubilee, tuko na DAP, tuko na ODM na vyama vingine huko ndani. Na kama kila chama iko na nguvu, ndio Azimio inakuwa na nguvu. Kwa tunataka Jubilee ijitayarishe na iwe na nguvu.
Kenya inalenga soko.